Mtapata nafasi ya kuona maonyesho mbalimbali ambayo yameandaliwa nje ya ukumbi huu, ambayo yana lengo ya kutangaza fursa za madini tulizonazo hapa nchini. Aidha, katika mkutano huu inatazamiwa pia mitaji mipya ya uwekezaji hapa nchini itavutiwa na kuwapa fursa wawekezaji wakubwa kujua aina gani ya madini tulionayo na fursa gani za madini tulizonazo ndani ya nchi ili waweze kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Madini ni sehemu ya rasilimali zinazozungumzwa katika itifaki ambayo kesho tutazindua cheti chake. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba washiriki wote mliokuja kwenye mkutano huu mpate muda wa kubadilishana contacts. Huu mkutano hautakuwa na maana kama hatuna uwekezaji mpya, kama hatuna mabadiliko kwenye sekta ya madini. Tutumie nafasi hii kukutana, kujadiliana na wageni walioko hapa, tuambie fursa tulizonazo. Kuna watu wengine wananipigia simu wananiambia tutafutie wawekezaji. Mimi naweza nisikutafutie mwekezaji, lakini mkutano huu utakupa fursa ya kutafuta wawekezaji. Naomba vile vile niwajulishe wachimbaji, na kwa kweli kama alivyosema ndugu yangu Shayo pamoja na John Bina, rais wa FEMATA, kama kuna kitu serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatamani ni kuona biashara ya madini inakuwa ya wazi, hakuna mtu anasumbuliwa, lakini muhimu sana tunalipa kodi ili kodi hiyo iweze kubadilisha maisha yetu. Ule utaratibu wa kuwafanya wachimbaji wadogo waishi kwa pressure, huo utaratibu ni zilipendwa. Tunataka mchimbaji wa Tanzania anayechimba madini afanye biashara yake kwa amani moyoni. Tunataka kuona uchimbaji wa madini, ulipaji kodi na kuwa sehemu ya utamaduni wa wachimbaji. Tusingependa kutumia polisi kukimbizana na wachimbaji, kwa sababu kufanya hivyo maana yake tumeshindwa kuwa engage. Tunaomba tutumie mikutano hii wachimbaji wa Tanzania kuwajulisha kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeandaa utaratibu mzuri wa kuwahudumieni ninyi. Sisi tunawategemea ninyi kuliko ninyi mnavyotutegemea sisi. Niwaombe tushikamane, tuungane, tuongeze tija kwenye sekta ya madini ili madini yetu yaweze kutumika kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Tulikotoka ni mbali sana. Tumetoka mahali ambako uchimbaji ulikuwa ni jambo la kificho. Mtu anachimba huwezi kujua ameuza wapi madini. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali ambako wachimbaji wadogo wa Tanzania waligeuka ndio vyombo vya kufanya utafiti na wakipata madini wanaondolewa kwenye maeneo yao. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali ambako madini yote tunayoyapata eti hatuna uwezo wa kuyakata ndani ya nchi. Nendeni Arusha mkaone leo Watanzania wanakata madini wao wenyewe. Huko ndiko tunakotaka kupeleka sekta ya madini. Na mimi nina ujasiri mkubwa kusimama mbele yenu wadau wa mkutano huu kusema kwa ujasiri mkubwa, Watanzania walio kwenye sekta ya madini wamemwelewa rais wetu. Watanzania wanaochimba madini wamemwelewa rais wetu. Watanzania wanaofanya biashara ya madini wamemwelewa rais wetu. Na sisi Wizara ya Madini tumewaelewa wachimbaji. Kiu yetu tunataka tukikutana hapa tupongezane kwa namba. Namba zizungumze. Tulikuwa tunakusanya bilioni 196, leo tunakusanya bilioni 335. Namba zizungumze. Tulikuwa na urasimu unaochukua zaidi ya mwaka mzima mtu kupata leseni moja. Leo ndani ya mwezi mmoja mtu anapata leseni yake na maisha yanakwenda. Namba zizungumze, sio sisi tuzungumze. Wale wanaokwenda kufunga mizigo kwenye masoko ya madini wafanye biashara ya kufunga mizigo yao kwa muda usiozidi dakika 10, kwa sababu facility zote ziko kwenye masoko yetu. Namba zizungumze, sio sisi tuzungumze. Niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana wachimbaji wa madini, tutumie fursa hii kukumbushana wajibu wetu. Tutumie fursa hii kuamshana na kupeana shime ya kulipa kodi, ili kodi hiyo tuitumie kubadilisha maisha yetu. Nchi yetu bado ina mahitaji makubwa sana ya ujenzi wa barabara. Nchi yetu bado ina mahitaji makubwa sana ya kujenga hospitali, na Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kujenga reli, kununua ndege, Kulipia ada watoto wetu wanaosoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka la 12. Mheshimiwa Rais hawezi kufanya hili jambo kama hatuna rasilimali za kufanya hivi. Na rasilimali kubwa tulionayo ni madini ambayo Mungu ametupa. Leo kwenye semina hii, kwenye mkutano huu, mtaonyeshwa utajiri tulionao. Profesa Mruma atakuja hapa, ataonyesha utajiri tulionao. Na tukisha kuangalia wale wa Tanzania tujiulize kwa nini bado tunabaki kuwa maskini. Ituume wote, ituhusu wote. Wote tutamani kubadilisha maisha yetu kwa kutumia madini yetu tulionayo. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kwa kuja na niwajulishe kwamba kesho tutaendelea na mkutano huu na kesho tutazindua cheti cha uhalisia. Cheti hiki kitatuwezesha sasa Tanzania kuingia kwenye medani ya kusafirisha madini ya bati ambayo tulikuwa hatuna uwezo wa kuyasafirisha huko nyuma. Na Secretariat ya ICGLR watakuja hapa kutukabidhi rasmi cheti hicho, na sisi wale wachimbaji wetu wa Kyerwa ambao kwa miaka mingi walikuwa wanauza madini yao kwa kificho waanze kuuza kwa uwazi nje ya nchi na ndani ya nchi, na hiki ndicho tunachotaka kitokee. Ndugu zangu, mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru wote mliosafiri na kuwatakia kila la heri kwenye mkutano huu, na niwaombe wale wageni mliotoka nchi mbalimbali kuja hapa. Hapa ndio Tanzania, hapa ndio Dar es Salaam. Chukueni nafasi hii kutembelea maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii. Tukimaliza mkutano huu, hata mkiongeza siku mbili tatu, mkaenda Kilimanjaro, mkaona mlima mkubwa tulionao, mkaenda Ngorongoro, mkaona wanyama wazuri tulionao, mkaenda hata Geita, mkaenda Kakola, mkaangalia migodi mikubwa tulionayo, mtajifunza vitu vingi kutoka kwetu hapa nchini. Tunafurahi kuwapokea, tunafurahi kuwa na ninyi, na ikiwa kama kuna jambo lolote mngehitaji tuwafanyie ili uwepo wenu hapa Tanzania uweze kuwa wa furaha, tutafurahi kuwahudumia. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba mkutano huu nimeufungua rasmi, na sasa twende kwenye ratiba ya mada zisemwe na watu wazungumze, ili katika kukongamana huko tupate suluhu ya matatizo tulionayo. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.